Maafisa ushirika wa wilaya Mbinga mkoani Ruvuma wametakiwa kutokuwa chanzo cha kuanzisha migogoro katika vyama vya ushirika ambavyo vipo katika wilaya hiyo, ambapo sasa kumekuwa na migogoro iliyopandikizo katika vyama hivyo, hasa wanapokaribia muda wa uchaguzi wa viongozi wa vyama vya ushirika. Akitoa maagizo hayo kwenye mkutano mkuu wa 21 wa mwaka wa chama kikuu cha ushirika cha Mbinga MBIFAKU ambacho kinasimamia zao la kahawa, mkuu wa wilaya Mbinga Bi Aziza Mangosongo amesema migogoro ambayo ipo kwenye vyama vya ushirika vya wilaya Mbinga kwa sehemu kubwa inaletwa na maafisa ushirika wa wilaya hiyo, hivyo amewataka maafisa wa kuwa sehemu kutatua migogoro na sio sehemu ya kuchochea migogoro.
Lakini maafisa ushirika hawa watu wanaanzisha chokochoko, alafu baadaye wanakuwasilisha wakulima na wanachama, wanaanza kuunda vikundi vikundi huko pembeni, alafu kuunda vikundi wanaanza kutaka kuandaa AMCOS mpya. Nilishasema AMCOS mpya kwangu mimi sisajili, lakini nilichoshangaa kuna AMCOS niliziona ziliongezeka hapo. Na maafisa ushirika, mimi na hili niko sambamba na nyinyi. Nilitoa hapa tangazo na nikawaambia tusianzishe AMCOS bila mimi kufanya nini? Lakini kaona kuna AMCOS mpya zimeanzishwa, zimeongezeka kinyemela. Kama sio rushwa ni nini? TAKUKURU na hili nalo liangalie kwa maafisa ushirika. Sio tu hawa ukaangalia AMCOS peke yake, huku kwa maafisa ushirika kuna shida. Wewe nenda kasolve mgogoro, usiende kule kwenda kuanzisha AMCOS. Solve mgogoro, watu waishi pamoja. Sio ugawanye ili mwingine apate nani mwenyekiti, sio katibu, sio nini kwenye AMCOS.
Moja ya sababu ya vyama vya ushirika kuwa ni migogoro ni malipo ya fedha, ambapo baadhi ya wakulima wa kahawa wilaya Mbinga wamekuwa wakipeleka malalamiko kwenye chama kikuu cha ushirika cha Mbinga, ambapo kaimu meneja chama kikuu cha ushirika Mbinga MBIFAKU Bwana Faraja Komba amesema chama hicho kimekuwa kikishughulikia changamoto hiyo ya malipo.
Ni kweli kama chama kikuu na sisi ni ndio walezi wa vyama hivi vya ushirika, tumewahi kupokea migogoro na migogoro mingi ilihusiana na swala la baadhi ya wakulima kutokulipwa fedha zao kwa wakati. Kwa msimu huu tumekuwa na changamoto, migogoro mingi imekuwa kutokana na wakulima hawajalipwa malipo yao kwa wakati. Sio wakulima wote, ni baadhi ya wakulima. Lakini kama chama kikuu tulifanya ufuatiliaji kwa kushirikiana na ofisi ya mrajisi kupitia maafisa ushirika wilaya, tukaweza kutatua changamoto hiyo, na sasa hivi iko ukingoni kama ambavyo mkuu au mgeni rasmi ameweza kuitolea ufafanuzi. Tutaendelea kuifuatilia zaidi na ifikapo mwishoni mwa mwezi huu itakuwa tatizo hili limekamilika.
Kutokana na kuwepo na changamoto ya migogoro ambayo ipo kwenye vyama vya ushirika wilaya Mbinga, Kutokana na kuwepo na changamoto ya migogoro ambayo ipo kwenye vyama vya ushirika wilaya Mbinga, baadhi ya wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha ushirika Mbinga MBIFAKU wamewaomba viongozi kutoa elimu kwa wakulima ili migogoro hiyo iweze kuisha katika vyama hivyo.
Migogoro mingi ndani ya ushirika tunasababisha ni sisi kwanza, sisi wenyewe viongozi kutowatendea haki wanachama wetu. Hadi hapo sasa wanachama wanageuka na kutokutuelewa kwa wilaya imeweka wazi, ametushauri wazi.
Nafikiri migogoro ipo baadhi ya vyama, lakini ni waombe viongozi kuwa na msimamo namna ya kuhakikisha kutatua migogoro ambayo inapatikana kwenye vyama, na ninaamini migogoro mingi inapatikana baada ya kuonekana kwamba mkulima hajapewa stahiki zake. Lakini kama mkulima anapewa stahiki zake, hiyo migogoro inafutwa. Na kingine, migogoro mingine inajitokeza baada ya kundi fulani labda kutaka uongozi. Kwa hiyo sisi kama MBIFAKU tutaendelea kutoa elimu ili walau kila mwanachama au kila mkulima afahamu sheria ya ushirika.
Ushirika sio upinzani. Ushirika ni jambo jema, ni upendo. Hivi kama mtu anacheza kwenye nje ya ushirika, mimi niseme yule ni mtu ambaye anapenda ubinafsi zaidi. Kikubwa maisha ya pamoja ndio maisha yenyewe.
Kutoka Mbinga mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.